Na unajua nitakuja kukueleza dalili za mtu aliyetekwa na madeni. Kisha hela na ile ya kwanza hajarudisha, lakini imekuwa kinyume kwetu. Sasa inapokuwa kinyume kwetu, ni vizuri uelewe kwamba kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho haijakaa sawa. Tabia hiyo haiwezi ikabadilika, iko pale pale. Tusiwiwe chochote, tusiwiwe, tusiwe watu wa kudaiwa. Usiwiwe. Biblia inasema usiwiwe chochote isipokuwa upendo. Lakini kudaiwa haipaswi sehemu ya maisha yako.
Methali 22 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Angalia kwanza kwamba unatawaliwa. Cha kwanza hapo unatawaliwa. Alafu kisha tawaliwa kuna mahali unaenda. Mithali sura ile ya 22 mstari wa 7 kama hujaandika. Sasa unakuta kwamba unatawaliwa, alafu unapoenda kukopa unakuwa mtumwa yule afanyaje? Akopeshaye. Kitabu cha Zaburi 21, 23 mstari wa kwanza. Angalia anavyosema huyu anayekuchunga. Anasema Bwana ndiye
Bwana
sita. Sasa kama yeye anayekuchunga ni mchungaji wako, alafu anasema sitapungukiwa. Mithali 23, Zaburi 23 mstari wa kwanza. Kwa maana kwamba pale ambapo umepungukiwa kuna mahali ambapo mchungaji hayupo. Maana mahali mchungaji yupo anahakikisha, anasema katika malisho ya majani,
mabichi
katika malisho ya majani mabichi ufanyaje? Unilala.
unilaza,
Kando ya maji ya utulivu.
uniongoza.
Kwa maana kwamba wewe kuna mahali ambapo hapajakaa sawa. Madeni imekuteka sehemu gani?
Yes.
Chanzo cha kwanza cha roho ya madeni kukuteka, tunagundua kwamba kuna madeni yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho. Hasa madeni yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho yanaweza yakawa ndio chanzo kamili cha wewe kuendelea kuwa mhanga wa madeni. Mmoja gari yake ilikuwa inadaiwa, alafu hiyo gari akaja akaipaki hapa kanisani. Akitoka kule anakuja anaiacha hapa, alafu anaiweka hivi, mchungaji, naomba niweke gari. Nikamwambia haina shida, weka. Kumbe wale jamaa wao wana rada, gari inapotea, ikifika hapa inapotea. Mwisho wakainasa. Ghafla tunapigiwa, baba mchungaji, kuna gari iko hapa. Ehe, inahusu nini gari bwana? Ina mkopo. Nikasema kumekucha, ina mkopo hii gari, na huyu bwana tumemsaka, kila tukisaka hapatikani, lakini leo mitambo yetu, serikali imechukua miaka yote, leo yanalipwa. Unafikiri alichukua serikali ya awamu ya Samia? Unafikiri alichukua awamu ya Magufuli? Unafikiri alichukua awamu ya Kikwete? Unafikiri alichukua awamu ya Mkapa? Unafikiri? Unakuta kuna mahali ambapo inaitwa chanzo, na wale wanaoweka wanahakikisha wanaweka mfumo ambao vizazi na vizazi hata havitachomoka. Wakijaribu kupunguza wanaonyeshwa tena mwingine, wanaonyeshwa tena mwingine, njoni alichukuaga baba yenu, na nyie mnaenda wao mnachukua tayari. Kumbe rada inakukamata inakuweka pale. Shughulikia madeni yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho, maana yenyewe yanakuteka na yanakutesa bila kuelewa unateseka wapi.